Taarifa mbalimbali nchini zinaripoti kuwa klabu ya Simba imefanikiwa kunasa saini ya kiungo raia wa DRC Fabrice Ngoma na kumpa mkataba wa miaka miwili. Kazi yetu kama Simba Pro ni kukuletea mambo muhimu usiyoyajua kuhusiana na nyota huyu. Lakini kabla sijafika mbali, ni kuombe wewe mshabiki wa Simba kutoa sapoti yako kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa muhimu vya uzalishaji. Unaweza kuchangia pesa za manunuzi ya kamera na vifaa vya sauti vinavyogharimu milioni 3 za Kitanzania. Namba ya malipo ni 0626629644 na jina ni Abdalla Hassan. Kutoa ni moyo. Mbali na hivyo, naomba usubscribe. Fabrice Ngoma ni nani? Fabrice Ngoma ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 24 akiwa amezaliwa Januari 22 mwaka 1994. Fabrice Ngoma amepita kwenye vilabu kadhaa ikiwemo FN Uba FC, AS Vita Club, Raja Casablanca, Al Fahahil Sports Club pamoja na Al Hilal Omdurman. Na kwa kulitambua hilo, leo tutakuletea mambo usiyoyajua kuhusu nyota huyo katika maisha yake ya soka. Fabrice Ngoma amewahi kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho nchini Nigeria akiwa anaitumikia FN Uba mwaka 2016 na kuwa fainali yao ya kwanza kihistoria kushiriki timu mbili ambazo zote zikicheza fainali hiyo kwa mara ya kwanza. Ubingwa huo uliifanya FN Uba kukata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwa mwaka 2017. Fabrice Ngoma alikuwa mkongomani pekee katika kikosi hicho kilichokuwa na nyota 12 wa kigeni. Akiwa na FN Uba chini ya kocha Yo Preko, Fabrice Ngoma alikuwa akiunda eneo la kiungo sambamba na John Juan Aondongu pamoja na Anthony Shimanga. Tarehe 1 Julai 2017, Fabrice Ngoma alijiunga na AS Vita Club kwa ajili ya msimu wa 2017-18 na kufunga goli lake la kwanza tarehe 10 Juni mwaka 2018 dhidi ya JS Group Bazano katika mchezo wa Vodacom League 1 na kuisaidia klabu yake kupata ushindi wa tatu mfululizo wa ugenini baada ya ushindi dhidi ya US Maniema Union na Mount Blue. Magoli ya Fabrice Ngoma na Jean Makusu Mundele yalitosha kuwaangamiza JS Group Bazano katika dimba lao la Kibasa Maliba Stadium mjini Lubumbashi. Akiwa na Vita Club mwaka 2018, akiwa na miaka 24 alitengeneza jina kutokana na uwezo mkubwa aliyouonyesha katika michezo mikubwa, akiteka dimba la kati sambamba na kiungo wa Mali wakati huo Omar Sidibe na kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kocha Florent Ibenge. Ngoma hakuwa tu mchezaji muhimu kwenye kikosi, bali alikuwa kiongozi wa ufundi uwanjani. Alipaka mafuta mipira kwa miguso yake ya kiufundi. Alionyesha uwezo mkubwa wa kutawala dimba na kuchezesha timu. Makusu alikuwa akifunga mabao mbele huku eneo la kiungo lilikuwa chini ya bwana mdogo Fabrice Ngoma. Katika michezo mikubwa yote, Fabrice Ngoma amekuwa akionyesha uwezo mkubwa aidha kwa kufunga au kutoa pasi ya bao. Alifunga bao katika mchezo wa dabi ya Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe na kufunga bao katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane katika mzunguko wa pili wa robo fainali na kuisaidia AS Vita kuandika historia ya kucheza fainali baada ya kuiondosha RS Berkane kwa jumla ya mabao 4-2, magoli yakifungwa na Jean Makusu, Juma Shaban na Fabrice Ngoma. Na hatua ya nusu fainali kuwaondosha klabu ya Al Masry kwa jumla ya mabao 4-0 baada ya michezo yote miwili na kuingia fainali na kucheza dhidi ya Raja. Fabrice Ngoma pia alifunga bao katika fainali katika ushindi wa mabao 3-1, ila ushindi huo haukutosha kuwapa kombe, kwani mchezo wa kwanza nchini Morocco walipoteza kwa mabao 3-0 huku mchezo wa marudiano ukimalizika kwa ushindi wa mabao 3-1. Eneo la kiungo lilikuwa chini ya Mukoko Tonombe, Nelson Omba, Munganga pamoja na Fabrice Ngoma. Msimu huo Fabrice Ngoma alichaguliwa kuwa kiungo bora wa ligi na kuchaguliwa pia kuwa mchezaji bora wa AS Vita. Fabrice Ngoma alijiunga na Raja Casablanca tarehe 21 Mei 2019 baada ya kuwa na msimu bora sana na AS Vita na kupewa mkataba wa miaka mitatu baada ya vita kubwa ya kugombania saini yake baina ya Zamalek na RS Berkane, na hivyo kuungana na kiungo mkongomani mwenzie Lema Mabidi pamoja na mshambuliaji Ben Malango aliyesajiliwa pia katika dirisha hilo. Msimu wake wa kwanza akiwa na Raja Casablanca, Ngoma alisaidia klabu hiyo kutoa ubingwa wake wa kwanza mwezi Oktoba tarehe 12 mwaka 2020 toka walipotoa mara ya mwisho mwaka 2013. Ubingwa huo uliamuliwa katika mchezo wa mwisho ambapo Raja ilicheza na FAR Rabat na kuondoka na ushindi wa mabao 2 na kufikisha alama 60. Wydad ya Frank Kazadi ilishika nafasi ya pili na alama 57 na hivyo kufuzu kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu wa 2020-21.
Msimu wa 2020-21 uwili wa Kikongo wa Ben Malango na Fabrice Ngoma uliifanya Raja kuwa timu hatari Afrika baada ya kushinda michezo yote ya makundi kombe la shirikisho Afrika, licha ya kuwa na timu zenye vigogo kama Pyramids, Nkana FC na Namungo FC, na kufika mpaka fainali baada ya kuziondosha Orlando Pirates kwa jumla ya aggregate ya goli 5-1. Nusu fainali waliondosha Pyramids kwa mikwaju ya penalty baada ya michezo yote miwili kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Katika mchezo huo wa marudiano nchini Morocco katika dimba la Mohamed wa tano, Fabrice Ngoma alitambulishwa mchezoni dakika ya 82 akichukua nafasi ya Abdelillahi Hafidi. Fabrice Ngoma alikuwa miongoni mwa waliokosa mkwaju wa penalty, yeye pamoja na Ben Malango Ngita na Sanad Masud. Na fainali walicheza na JS Kabylie ya Algeria na Raja kushinda kwa mabao 2-1. Katika mchezo huo wa fainali, Fabrice Ngoma aliingia dakika ya 71 akichukua nafasi ya Abdelillahi Hafidi. Hivyo chini ya kocha Lesa Chabi, Fabrice Ngoma hakuwa akitumika sana na alipenda kumtumia zaidi kama kiungo mshambuliaji. Kutotumika kwa kiungo huyo kulipelekea Zamalek kurudi kwa kasi na kutaka kumpata kiungo huyo katika dirisha kubwa la 2021-22. Lakini kutimuliwa kwa kocha Chabi Novemba 9, 2021 na kuchaguliwa Marc Wilmots, raia wa Ubelgiji, ulibadili hali hiyo, ambaye naye hakudumu na kutimuliwa mwezi Januari mwaka 2022. Fabrice Ngoma alikuwa miongoni mwa wafungaji katika mchezo wa CAF Super Cup uliowakutanisha mabingwa wa Afrika mwaka 2021 klabu ya Al Ahly. Bao la Fabrice Ngoma dakika ya 13 lilipelekea mchezo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 baada ya Tahir Mohamed kusawazisha dakika za nyongeza. Katika mchezo huo Fabrice Ngoma alitumika katika dakika zote 90, lakini Al Ahly walibeba ndoo baada ya ushindi kwa mikwaju ya penalti 5-6. Fabrice Ngoma alijiunga na Fahahil ya nchini Kuwait mwezi Agosti mwaka 2022 baada ya mkataba wake na Raja kumalizika na kusaini mkataba wa mwaka mmoja baada ya kupiga chini ofa kutoka vilabu vya Al Hilal, Kaizer Chiefs na baadhi ya vilabu kutoka nchini Qatar. Akiwa na Fahahil Sports Club amedumu kwa miezi mitano pekee na kujiunga na Al Hilal mwezi Januari mwaka huu na kufanikiwa kucheza jumla ya michezo mitano, mitatu ya klabu bingwa na miwili ya Arab Club Champions Club Qualifications na kufunga bao moja. Fabrice Ngoma katika timu ya taifa. Fabrice Ngoma aliitwa katika timu ya taifa kwa mara ya kwanza tarehe 25 Mei 2015 chini ya kocha wake Florent Ibenge katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Nigeria. Mchezo ulimalizika kwa bao 1-1. Katika mchezo huo Ngoma alitambulishwa mchezoni dakika ya 58 akichukua nafasi ya Nelson Munganga. Pia alijumuishwa kwenye kikosi kilichocheza michuano ya kufuzu AFCON mwaka 2018 dhidi ya Zimbabwe, Liberia na Congo Republic. Ngoma amejumuishwa kwenye kikosi mara 24, akianza katika michezo 7, akiingia kutokea bench michezo 11 na kukaa kwenye bench bila kucheza katika michezo 6. Huyo ndio mwamba Fabrice Ngoma. Naomba usubscribe ili tunapotoa video za uchambuzi wa nyota huyo kiufundi uwe wa kwanza kuupata. Niendelee kuwaomba wanasimba kuchangia pesa ya upatikanaji wa vifaa ili tuweze kununua kamera na vifaa vya kisasa vya sauti ili kuwafikia mashabiki wa Simba waliopo mikoani kote Tanzania. Kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 3. Toa mchango wako kwa namba 0626629644 ili uweze kuungwa kwenye grupu letu la Simba Pro. Asante.